Tumwabudu Mungu, hatuna ujanja. Uwe tajiri, uwe nani, uwe nani, uwe hapa duniani, uwe sijui nani, hakuna. Zaidi hapa uwe tajiri, uwe profesa, unajua Kiingereza mpaka unatema sijui mpaka unataka kuchanganyikiwa. Hapa ni kumtafuta aliyekuweka duniani, akae ndani yako, akusimamia hata usomi wako huo, basi uwe na Mungu. Unaweza kuwa msomi sana hapa duniani ukamsahau na Mungu. Shetani akakukalia, akachakachua usomi wako ukawa kapi. Kapi kabisa. Umesoma lakini kapi. Maana unajifanya wewe mjanja wakati kuna shetani nyuma nyuma ya pazia anakutazama, anapanga mipango juu yako mibaya. Kwa hiyo kumbe uwe msomi, uwe na akili sana nyingi, uwe na nini, hakuna mwenye akili kama Mungu. Ndani ya Zumaridi tena sio Mungu tu. Mungu ndani ya mfalme Zumaridi hakuna mwenye akili kama Mungu. Amen, mfalme Zumaridi. Ujanja hatutakiwi kuwa nao. Ujanja tuweke mfukoni, tufunge na zipu na sipu guru tuzibe. Tunapaswa tutembelee tumbo, tushuke. Maana kutembea tumbo ni kujishusha. Yaani hata kama ungekuwa wewe ni nani, ukifika kwa Mungu shuka kama mchanga, kama sisimizi. Mungu akuongoze kusudi neno lake likae ndani yako. Ukijipandisha, neno la Mungu haliwezi kukaa. Halitakaa. Mungu hatakaa kwako. Mungu hakai kwa wanaojijua, wanaojifanya wenyewe wanajua, hakai kwao. Mungu anakaa kwa wanaojifanya wenyewe wajinga, hawana akili. Mungu anakaa kwao. Mungu hakai kwa wajuaji juaji, hakai humo. Na ndio maana Mungu aliona kwamba nikiwatumia wasomi tahangaika mimi. Nitumie watu wasiojua elimu kabisa, ambao hawana elimu. Mimi ndio Mungu nikae ndani yao, wasiokuwa na ujanja ujanja ndani ya fahamu zao. Kuanzia kwa watumishi wote waliomaliza kazi, hakuna mwenye elimu. Atukuzwe mfalme. Hakuna hata aliyekuwa na elimu alishuka, elimu yake kinaruka. Elimu zao waliziona kama hazifai, wakasimama mbele za Mungu. Walizikanyaga elimu zao kina Paulo. Mungu huwezi kumuona kama wewe ni mjanja mjanja, anakuacha. Mungu anatafuta wanaoshuka chini, ambao hawana ujanja katika fahamu zao, wameteremka kabisa, wameshuka kama sisimizi. Hao Mungu ndio anawapenda. Ndio maana hata Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu hakumaanisha mtoto unayemnyonyesha wewe. Yesu hakumaanisha mtoto uliyemzaa ndogo, hakumaanisha huyo. Huyo anaweza kuwa ni mtoto lakini bado ana maagano ya ukoo, ana majoka na machawi juu. Yesu hakumaanisha watoto wadogo kama hao msanii akabeba mtoto akaanza kutembea, achie mtoto wadogo aje kwa wakati msanii. Alimaanisha maana mtoto mdogo kimwagizeke anakimbia, kibebe anakimbia, kibebe, yani hana ujanja, maana mtoto mdogo haelewi kitu. Kwa hiyo Mungu au Yesu ndani, Mungu ndani ya Yesu Kristo alimaanisha mtu anayejishusha chini ya mkono wa Mungu. Huyo muache aje kwangu, anayeteremka. Hajalishi yeye kama ni yeye labda ana pesa au yeye ni professional, anaweza akaja mahali hapa akachukua fagio akafagia tu, akafagia kanisa, vumbi likamwagikia, sawa tu. Haangalii kama mimi nina cheo. Haangalii mimi labda cheo serikalini, au napokea mshahara milioni 10 au na nini, haangalii Mungu hayo. Mungu anaangalia kushuka kwako. Mungu kama ni mali, Mungu ana mali. Kama ni dhahabu, Mungu ana dhahabu. Kama ni pesa, Mungu ana pesa. Mtoto mdogo anayezungumziwa hapo ni mtu anayejishusha chini ya mkono wa Mungu. Haijalishi yeye ana pesa, haijalishi yeye ana mali, haijalishi yeye kwamba yeye anafahamika dunia nzima. Mbele za Mungu ni kushuka kama sisimizi, ni kutafuta uso wa Mungu kwa adabu na utii, na kufuata mafundisho na maelekezo kwa mtu ambaye ana kitu, na ukubali maelekezo yake anayekuelekeza, ukubali. Sio unaangalia labda mfalme labda hana gari, labda mfalme hana nini, labda hana nini, mimi na hiki na hiki na hiki, siwezi kumsikiliza. Huwezi kumuona Mungu kwa design hiyo. Huwezi kaingia mbinguni hata siku moja kwa design hiyo. Huwezi kaingia mbinguni. Mungu Kwa maana wewe Mungu huwezi kumuona. Utamuona Mungu yule ni kwa binti mdogo, wewe ni mzee. Lazima ushuke pale. Maana aliyomo ndani ni mkubwa zaidi ya wewe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lazima ushuke pale. Awe hana kitu, wewe una magari manini, maorofa manini, labda uliendea kiongozi na nyumba ya kawaida tu. Lakini wewe unafahamika hapa Mwanza. Ni bosi mkubwa. Ukija pale ni kushuka chini. Ni kushuka. Mali zako zote weka chini. Si magari yako marenji weka chini. Si wewe ni nani wewe weka chini. Kiingereza chako wewe weka chini. Fuata kile alichokuambia yule, maana yule ndio mwenye Mungu. Yule ndio mkombozi wa mali zako hizo ulizonazo. Yule ndio mkombozi wa maisha yako yote kwa ujumla. Maana ana kitu kikubwa ambacho wewe hauna ndani yako. Yeye anacho cha kusaidia wewe. Kwa lazima yake ushuke. Kama watu wanashuka waganga wa kienyeji, anashuka tajiri. Tena sio tajiri, unakuta mtu kiongozi kabisa. Anaenda kwa mganga anavua nguo zote, anaambiwa vua, anabaki uchi manyemere. Anaanza kupigwa chali na kati mtu ambaye ni mkubwa. Anajishusha kwa mganga wa kienyeji. Akiambiwa usigeuke nyuma, hageuki nyuma na mali zake zote alizonazo. Ageuki, anatii mganga wa kienyeji. Ina maana amemtii shetani ndani ya kibaraka wake mganga wa kienyeji. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Amemtii shetani ndani ya kiongozi wa shetani. Usigeuke nyuma, na kweli mtu anaondoka, hageuki nyuma. Na ana mali, ana pesa, ana vitu vingi, ni tajiri. Anapewa amri na mganga, anaitii ile amri na anatembea, hageuki nyuma. Anatii amri aliyopewa na mganga. Ina maana humo amemtii shetani moja kwa moja. Amemtii Lucifer kupitia si kiti, lazima si nani, si kiti. Umeona? Amemtii Lucifer kupitia msonga kilemba. Yule mfalme Zumaridi. Shetani amechukua utawala wa Mungu katika ubebe, aumiliki yeye. Unaambiwa wewe tajiri lala chini, unalala. Unafuata zile sheria za shetani. Lala chini, unalala chini. Usiende ndani nyumba yako ndani ya siku 14, lala nje. Unalala nje kila hapa chini. Ndani ya siku 14 umeambiwa na shetani. Nyumba kubwa ya kifahari, mageti na mageti, magari na magari. Unapewa amri na mganga kienyeji kwamba usilale ndani. Lala nje siku 14. Unalala kweli tena bila kukosea. Bila kuhesabu kwa adabu na utii zile siku, usije ukakosea masharti. Hapo mmemtii shetani. Nyinyi mnaosinzia mna akili au mna matope. Mfalme Zumaridi. Unapewa masharti na mganga. Unayafuata. Anayekupa masharti ni shetani, sio mtu yule. Anayekupa masharti ni roho ya kuzimu imo ndani ya yule kibaraka. Inakupa sheria na unazifuata moja kwa moja, na kumbe mtii shetani, umetii kuzimu. Kwa ukija mbele za Mungu sasa, ukamkuta labda Zumaridi mdogo tu, wewe ni mkubwa unamzidi Zumaridi. Wewe ukamkuta Zumaridi labda hana gari, wewe una magari 5 au 6, labda hana gorofa, wewe una magorofa, unamwangalia unafanya hivi. Alichonacho ndani yake huna wewe. Alichonacho ndio msaada wako wewe katika maisha yako na magari yako na nyumba yako. Hauna wewe, lazima ushuke kwake upate ulinzi alionao. Mungu ameweka ulinzi wa kuangalia dunia nzima ndani ya mwili ule. Akikushika mkono, pokea ulinzi, amekupa ulinzi wa milele. Ukisema amina katika roho, umepata ulinzi. Nakupa alama, pokea alama. Shetani asikuone, unapokea alama. Shetani hakuoni, anakutana na alama hapa ya inayowaka moto. Atukuze mfano. Kwa hiyo haijalishi kwamba mwanadamu wewe una mali kiasi gani mbele za Mungu unashuka tu. Haijalishi wewe ni unafahamika serikalini, unafahamika Tanzania yote, unafahamika dunia nzima, unafahamika wapi? Mbele za Mungu wewe ni mtoto, tena ni mchanga. Ili upate kilichoko ndani lazima usiwe mjanja. Ukiwa mjanja mjanja unajifanya unaona, unajiona, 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 hautaki hata kilichoko ndani ya mtumishi.
Pata kitu, shuka, teremka. Naamani alikuwa mkoma, akaambiwa nenda kwa Elisha ukapewe uzima wewe. Ni aibu wewe jemedari mkubwa kiasi hiki kuwa mkoma, ni aibu. Sasa Elisha alikuwa hana kitu kimwili. Elisha alikuwa bado Mungu hajamnyoshia baraka, zilikuwa bado hazijatoboka baraka za Mungu Elisha. Lakini Elisha alikuwa na baraka za kiroho. Mungu alikuwa amekaa ndani ya Elisha. Naamani alikuwa hana kitu, alikuwa mkoma. Unaposikia mkoma, sio kwamba Naamani alikuwa mkoma wa mikono hii, hapana. Alikuwa na ukoma wa rohoni. Na maana ya ukoma wa rohoni, ina maana yeye alikuwa hana huduma. Maana ya mikono hii ni karama tano. Kwa yeye hakuwa nazo, alikuwa mkoma katika ulimwengu wa roho. Ila alikuwa anaongoza watu. Alikuwa anaongoza watu wengi, kama jinsi leo watu anaweza kuongoza mamilioni ya watu, mimi na Mungu, kumbe nani? Kumbe ni mkoma. Mimi na Mungu, sina nini, nimetumwa na Mungu, kumbe mkoma. Ndivyo alivyokuwa Naamani. Alikuwa na watu wengi alioongoza. Alikuwa jemedari watu hivi, lakini alikuwa mkoma. Akaambiwa kuna mtu wa Mungu sehemu fulani, hebu naomba uende, atakuponya. Yule nabii mkubwa katika eneo hili, nenda ukamsikilize anavyosema, kisha atakuponya ukoma wako na mikono yako italainika mtoto mdogo. Akabeba watumishi wake waliko chini yake. Kama alikuwa ni askofu, alikuwa na wachungaji wake. Kama alikuwa labda papa, alikuwa na watu wake chini. Kama alikuwa chini, alikuwa na watu wake chini. Kwa akawabeba wale watumishi wake wa chini, akaambatana nao watumishi wake na magari yao, akawasha. Wakaenda, si magari, si mafarasi hao. Wakaenda kwa Elisha kutafuta uzima wa roho, sio uzima wa mwili. Mikono yake kibinadamu ilikuwa mikono kama hii hapa, lakini katika roho alikuwa hawezi kuponya hata mafua, kwa sababu alikuwa mkoma. Katika alikuwa hana kitu cha kimungu cha kuweza kumponya mtu, alikuwa hana. Sio kujichovya kwenye mto kama mto. Nashangaa watu ndivyo wanavyofundishwa watu. Mimi nimesikia juzi kwenye nani TV, kuna baba mmoja hapa miti mirefu anafundisha mto kama mto, maji kama maji, yachovya hivi. Ndio watu jua watu wanapotezwa. Atukuze mfalme. Akaambia jichovye mto Yordani mara 7 na ukoma wako ndipo utakapotakasika. Naamani hakuwa na mkoma wa mwili. Naamani alikuwa mkoma wa rohoni. Alikuwa ni kiongozi mkubwa wa dini, lakini nguvu ya Mungu ndani yake haimo. Alikuwa hawezi kuponya watu, alikuwa mkoma katika ulimwengu wa roho. Elisha alikuwa na watu wachache sana, wachache, lakini alikuwa na Mungu ndani yake. Ndipo akasema nenda kachukua ujuzi kwa mtumishi wa Mungu, na wewe uweze kuponya, ili muhimidi Mungu ndani ya Elisha. Ndipo akaenda akapeleka zawadi, akapeleka nani? Akaambiwa jichovye mto Yordani mara 7. Maana yake nini alichoambiwa? Biblia imeandikwa kwa mafumbo. Laiti Biblia ingewekwa wazi, hata mchawi na yeye sasa angekuwa na nguvu ya Mungu. Maana nguvu ya Mungu haimo kwenye maandiko, imo kwenye neno. Na yeye ninayokuambia hapa ni neno, sio andiko. Napokufafanulia hiyo ndio neno. Lililoandikwa ni andiko, haina nguvu ya Mungu. Na kwambia hapa neno ina nguvu ya Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya tena Mungu azumai. Jichovye mto Yordani mara 7 ndipo ukoma wako utakapotakasika. Ina maana aliambiwa, wewe si ni kiongozi mkubwa wa dini? Ndio. Shuka chini yangu nikufundishe, nikupe neno. Kama alikuwa ni askofu, toa uaskofu wote. Kama alikuwa kuhani, ukuhani wote peleka pembeni. Mavazi yako yote vua, choma. Choma. Kaa hapa kwangu, chukua kitu utulie, ili mimi nikupe neno, sio maneno. Maji kila siku ya mto ni neno. Hakuambiwa achovye mto kama mto. Aliambiwa akae chini asikilize neno lililotoka katika kinywa cha mtumishi wake Elisha. Kwa sababu Elisha alikuwa na Mungu nini ndani. Kwa hiyo akae chini asikilize mafundisho yatokao kwa mtumishi wa Mungu nani? Elisha. Mafundisho yaende kwake yakamuinue, maana ni Mungu ndani ya Elisha anayekuwa anaongea naye. Kaa chini nisikilize mimi, ndio kuchovya mto Yordani. Sio kwenda kwenye mto afanye 1 2 3, hapana. Atukuze mfalme. Jishushe. Maana yake ajishushe chini ya Elisha. Katika ulimwengu wa roho Elisha, katika ulimwengu wa mwili Elisha alionekana hana kitu katika ulimwengu wa mwili. Naamani alionekana na vitu vya kidunia. Mnielewa? Alionekana na mali za kidunia. Alionekana watu wengi anawaongoza kila anawadanganya. Elisha watu walikuwa hana wengi. Ni kama leo hapa. Alikuwa hana watu wengi Elisha. Watukuze mfalme Zumaridi. Lakini akamwambia yule ambaye ana watu wengi na ana mali na ana watu na mali na kila kitu. Akaambiwa ili upate ukoma wako toke, upate karama ndani yako, ule ukubwa wote ulionao utoe, ukae chini uwe kama muumini, nikupe maji ambayo ni neno la Mungu, likae ndani yako lipate kukuhuisha, likuinue, likupe karama na nguvu ya Mungu.
Amina.
Akakataa, akasema hata Dameski kuna mito, hata nilikotoka kuna mafundisho. Siwezi kukaa kwako hapa niache uaskofu wangu au niache utumishi wangu mkubwa au niache ukuhani wangu nikae kwako wewe. Wewe nikikuangalia kimwili huna kitu, nikiangalia magari hauna, nikiangalia kanisa lako watu halina. Watu wa kanisani watu wote hawana kitu, hawana pesa. Mimi kanisa langu na watu wenye pesa, magari yamepaki. Ndivyo ilivyo hata sasa. Hebu angalia sasa. Kumbe kwa Naamani palikuwa pana watu wengi, palikuwa pana watu wenye pesa, yeye alikuwa na watu wenye pesa, alikuwa na magari, alikuwa na majumba, alikuwa na kila kitu na utajiri alikuwa nao. Lakini Mungu alikuwa hana. Haijalishi kanisa lake baya lina mchanga kama hivi, mimi ndio nimekaa pale. Haijalishi hana gari au una magari, mimi ndio nimekaa mle. Haijalishi una magorofa una manini manini, mimi nimekaa mle. Shuka chini, magorofa yako yote yatoke kwenye fahamu, mali zako toka kwenye fahamu, shuka chini ya huyo huyo aliyoko mbele yako. Mimi Mungu nikae ndani yako, tumike kwa haki. Mfanye kazi ya Mungu kwa haki. Naamani akagoma, sema haiwezekani. Ni ngumu sana leo, hata leo mtu aje hapa ambaye unajua wewe mwenyewe, aje hapa mtu ambaye anamiliki kanisa lenye watu wenye pesa, mali, magari, majumba ya kifahari, aje hapa atafute nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu kwamba nimfundishe au nimpe. Ni ngumu sana kumwambia kaa hapo ufundishwe. Ataangalia kwanza mandhari ya hapa kama jinsi alivyoangalia Naamani. Ataangalia hapa kuna mchanga, yeye jengo lake lina air condition. Akaangalia hapa kuna mchanga, yeye kuna tiles. Akaangalia mimi sina gari, yeye ana gari. Atakubali akae hapa? Atakubali? Ataangalia huyo maarufu wake. Siwezi, siwezi. Mungu hapendi wajanja kama hao. Mungu anapenda watu wanaoshuka, wanaomtafuta Mungu. Lazima ujishushe, uwe kama sijui nini, uwe mtoto mdogo kabisa, mdogo. Hapo Mungu unamuona na unaanza kuinuliwa, unaanza kuinuliwa, unaanza mpaka Mungu akufikisha sehemu anayotaka yeye. Kwa hiyo Naamani kama Naamani baada ya kukataa aligoma, akasema siwezi. Siwezi mimi kushuka chini ya huyu. Haiwezekani. Akawasha magari yake na watumishi wake wakaondoka. Walivyoondoka wale watumishi wakaanza kumwambia njiani, ni jambo gani gumu alilokuambia mwana mtu wa Mungu ukashindwa kuitimiza? Wakaanza kumwambia sasa, wako njiani wanaondoka. Wale watumishi wake wa chini, wale wachungaji wa chini wa chini wale, ni jambo gani gumu ambalo amekwambia mwana wa Mungu umeshindwa kuitimiza? Ni nini kigumu? Ni aibu wewe kuwa hivi ukiwa na watu wote hao. Shuka tu, mikono yako ilainike, msikilize anachosema mtumishi wa Mungu Elisha. Shuka tu, teremka, ushuke chini yake. Akawasikiza watumishi wake, wakamjenga barabarani, wameshaondoka. Akamjenga, baadaye akajifikia kini kweli. Na watu wote hawa hata mafua siwezi kutoa. Na watu wote wanaongoza tangu nguvu ya Mungu ndani yangu haimo. Ngoja kama ni aibu nikaaibike, kama ni kunitenga kanitenge, mimi ngoja nirudi. Ndipo akageuza usafiri wake na watu wake wakarudi kwa Elisha. Tumerudi, nimekubali. Akakaa kama muumini. Umaarufu wake wote akaona haufai, akaweka chini. Akakaa kama wewe, akaanza kula neno. Hapo ndipo mto Jordan, neno, mafundisho. Akaanza kula neno litokalo juu kupitia mtumishi ama kiongozi aitokea na Mungu. Akaanza kupata mafundisho. Atukuze mfalme. Akafundishwa, akaelekezwa, Mungu akakaa ndani yake kupitia Elisha. Alijishusha kwa mtu ambaye hana kitu kimwili, lakini kiroho ana Mungu. Yeye alikuwa na vitu kimwili, lakini kiroho alikuwa hana kitu. Akashuka kwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa na kitu kimwili, ambao bado alikuwa hajabarikiwa na Mungu. Baraka zikawa bado hazijaonekana kwa macho damu na nyama hivi, lakini baraka ya rohoni ilikuwa imejaa, imemiminika ndani ya yule kijana Elisha. Akashuka, akaanza kutabiriwa na kufundishwa, akawa kama mtoto mchanga kwa Elisha, wakati mtu mwenye mali zake kimwili. Akateremka kabisa, akawa mchanga, akapata mafundisho, akatulia kabisa pale pale, tena akakaa pale pale kwa Elisha, akaanza kufundishwa na kupewa maelekezo ya kiroho. Neno la Mungu moja kwa moja kutoka ndani ya kinywa cha mtumishi alikubalika mbele za Mungu, likaingia ndani ya Naamani, likaenda kutakasa ukoma wake, likatoa giza lote ndani ya roho yake, likatoa uchafu wote ndani ya roho yake. Naamani mikono yake ikalainika ikiwa kama ya mtoto mchanga. Unaposikia mikono ya Naamani, karama zake, karama zikalainika. Mungu akaanza kumtumia, akaenda kuanza kutangaza habari njema za Mungu. Akawa anasema hivi, ainuliwe Mungu aliyemo ndani ya mtumishi wake Elisha, nimemuona. Akaanza akihubiri, anamtaja Elisha, akiombea watu anamtaja Elisha, kwa sababu amemuona Mungu ndani ya Elisha. Akawa anamsifu Elisha, akawa anamsifu Mungu wa Elisha. Kipindi kile yupo kule Misri, sema Misri, kule Misri. Pindi yuko Misri alikuwa hata mafua hawezi kutoa. Anaambia tu watu niendeni na amani ya Bwana nendeni, wakati watu hawana amani. Anawaombea hata watu hawafunguliwi, hata mafua hayatoki, wanazidi kulogwa, wanazidi kukaliwa. Baada ya kupewa shule pale, alipopata neno mara ya kwanza alikuwa anatoa maneno. Baada ya kupata neno likakaa ndani yake, lile neno baada ya kukaa ndani yake likamlainisha, likampa karama, ukoma katoka, akawa na mamlaka, akawa anaombea watu wanafunguliwa, akitamka mtu akitabiri kitu kinatokea, akitoa nabii unatokea hivi na hivi, akabadilishwa. Mungu akambadilisha, mikono ikalainika, sio mikono kama mikono, karama zake tano zikalainika, zikatoa majibu kwa wanadamu. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtu yoyote anayemtaka Mungu, hata kama angekuwa ni bilionea, ashuke. Ubilionea wake hapaswi kuweka mbele. Mungu na bilionea vitu viwili tofauti. Huwezi kuingia mbinguni na bilionea zako. Huwezi kurithi ufalme umetanguliza pesa. Kama mimi naingia mbinguni na hela tena kumhonga Ibrahim niingie mbinguni. Mbinguni kule hakuna hela cha hongo kama utaingia mbinguni kwa hongo. Mbingu haina hongo. Mbinguni hela wazijui. Wanakanyaga dhahabu. Huku duniani kana dhahabu na kimba kama unataka kuvunja mguu. Kuikimbilia dhahabu. Mbinguni na kanyaga dhahabu na kanyaga dhahabu, wanapotembea ni dhahabu. Mavazi yao ni dhahabu. Miili yao ni dhahabu. Sasa utampa hela nani? Utampa mbinguni hela mtu? Maisha mbinguni ni dhahabu tupu. Ni nyumba zote za dhahabu. Hakuna cha udongo na simenti huko. Nyumba za mbinguni ni dhahabu tupu. Unaweza kaimega sababu niipeleke duniani. Ni dhahabu tupu. Utamuhonga nani mbinguni? Kwa kumbe wewe mwanadamu hata ukiwepo chini ya jua, wewe ni bilionea, hakuna kujisikia mbele za Mungu aliyekuweka duniani. Ni kushuka pamoja na hela zako ulizonazo za kishetani. Shuka, mgeukie Mungu. Ni kumgeukia Mungu tu basi, hiyo ndio solution. Uwe nani wewe hapa? Hakuna. Hakuna cha nani mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu tusidanganyane. Uwe ni professional, uwe ni professor, una PhD, una nini, degree 6, si hakuna kwa Mungu degree hakuna. Mungu na madigrii, tukiamua kushusha roho za Kiingereza zinashuka, zinaongea. Tukiamua kushusha na sayansi hapo nateremka kutoka mbinguni, wala kuelekeza wewe. Tukiamua sasa, kwa Mungu hakupungukiwi kitu. Kwa Mungu hakuna kinachopungua. Kama ni lugha wanazosomea watu, mimi naiteremsha hapa naongea. Lugha wanazosomea watu si Kifaransa, mimi nateremsha Mfaransa kutoka mbinguni. Anaingia ndani ya mtu anachanga Kifaransa mpaka unashangaa. Lugha mnazosomea mnasomea ziki ya Kiarabu, mimi nateremsha original sasa.
Waarabu ambao sio wakiwa huku. Hata Mwarabu anaweza akachengwa. Original Waarabu original kutoka juu. Teremsha ile roho ya Kiarabu. Inaongea ndani ya mtu, inaongea Kiarabu mpaka unashangaa. Kichina, Kikorea, Kigiriki, Kifilipino, lugha zote zipo katika mikono ya Mungu. Zipo katika mikono ya Mungu. English. Si mnaona nyinyi wenyewe hapo kama mtu ambaye hajasoma English. Anamwaga English mpaka mtu aliyesomea English amekulia Kenya anashangaa. Yeye mwenyewe anashinda fasiriji. Anasema kitabu hiki mkilinde. Mtumishi wa Mungu yuko wapi? Yule mfalme. Mungu asipende sana mambo ya ajabu. Unajua mambo ya ajabu sana yanatisha. Yaani mtu amekulia Kenya, ana Kiingereza cha Kenya. Kenya tauza mboga mboga ni Kiingereza. Au unaongea uongo? Muuza mboga ukaribisha Kiingereza, ukiambia Kiswahili hakuelewi. Lakini angalia Kiingereza ambacho Mungu alikiteremsha ndani ya mwili ule. Ule kikaongelea hapa sikio cha mcharango. Again, si rudia tena. Si hasikii. Maneno yanapita kati ya amekulia Kenya, amezaliwa Kenya. Anadaka moja moja. Yeye mwenzake anacharanga ala. Akosea, no, umekosea, sio hivyo. Repeat, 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 repeat. Unacheza na Mungu nini? Huyu Mungu aisee katafunua. Sasa hapo unasema kama mimi professor, mimi professor, utasema kwa Mungu hivyo? Utasema kwa mimi ni professor, mimi nimesoma bwana. Wewe kwa Mungu useme nimesoma. Utaibu, utaaibika. Umesema umesoma utashusha Mwingereza hapa kwa wewe uliyosema na soma. Utaaibika hapa mbele ya madhabahu. Repeat. Unajua siku alikuwa anatetemeka. Alikuwa anatetemeka madhabahuni huyu mwalimu. Pale juu alikuwa anatetemeka. Repeat. Anamsogelea kama sio utamuumiza. Haelewi kati amekulia Kenya, ana Kiingereza kichaki safi. Lakini repeat zilikuwa nyingi mno. Rudia. Kiingereza cha ndani kabisa ni sio cha kuzaliwa. Si nisemeje sasa? Kama cha kuzaliwa, si ndio wamezoea Kiingereza. Cha ndani Mungu. Kwa kumbe Mungu usijione kama wewe ni msomi. Angalia wapo wasomi. Hao hapo sasa wamesoma na wamezaliwa kwenye chenyewe. Katoto kadoka hivi kanaongea Kimombo. Kakubwa Kimombo. Katoka tumboni miezi mitatu kanaongea Kimombo. Kameanza tu kuongea kabisa Kiswahili kanaanza kuongea Kiingereza. Mtumishi wa Mungu alitetemeka repeat. Ila ya mwisho ulijitahidi kidogo. Ile ya mwisho ile. Ile ya kwanza ya Michael Jackson. Yeah. Alikuwa hawezi kuitafasiri. Hii ya mwisho akaweza. Sio ilikuwa nani huyo? Ya Umari aliweza huyo. Ya Michael alishindwa. Repeat zilikuwa nyingi. Atukuze mfalme. Sasa unaweza kusema kama Mungu ati mimi nasoma, mimi nasoma, aibu. Mbele za Mungu ni aibu. Wewe bora unyamaze tu. Tukujulia kwenye kinywa kama umesoma. Usiseme kama nimesoma. Tukujua kwenye lafuzi tu. Ah, huyu amesoma huyu. Kwa Mungu, ni Mungu nini? Kama ni elimu nayo, kama ni, unaweza kuwa na elimu kapigwa na shetani ukashangaa. Una elimu unao unapigwa stari na shetani, elimu yako inaishia. Mpaka unakuwa babu, unachana wei, huna kazi. Unabakiza mitaani kuchana wei na kuvaa miwani na kunyoosha mapanga, lakini huna chochote. Nasema uongo. Mpo mtoto wazazi wenu wanapiga wei, wazazi wenu. Walikuwa anachana wei lakini hana kitu, na miwani kaweka. Anatembea makabulasha mitaani anatafuta kazi hakuna, na wei yake mpaka inaisha wei. Na kesho anarudia kuichana tena. Anaingia mitaani kutafuta kazi. Hana kazi. Paka wei amebakiza Kiingereza cha mdomoni tu. Hata nguo ya ndani huna. Huna. Unabakiza kuongea Kiingereza hata hauna hata cha kuhifadhi huku. Kimeisha. Kitakusaidia ni Kiingereza bila kazi. Atukuze mfano. Kwa hiyo kumbe sisi Tunatakiwa tushuke chini ya mkono wa Mungu, tuzione baraka za Mungu katika maisha yetu. Basi Mungu ana kila kitu. Yaani unaona matajiri duniani, wana magari, hiyo ni feki. Yote ni feki. Kuna original toka juu kwa Mungu. Hiyo ndio original, baraka ya original ya Mungu Baba. Ikitua ndani yako inyamaza. Ikitua ndani yako imeenda moja kwa moja bila kupinda. Ikitua na mpaka ikaipost, ikaingia ndani kwa baraka haipoi. Sio leo umejenga ghorofa, kesho umeliuza. Leo umenunua kiwanja cha milioni 200, kesho umeuza milioni 100. Leo umenunua si nyumba umeuza. Hizo ni mali za shetani. Zinaingia na kutoka. Zinaingia na kutoka, hazina baraka za Mungu. Umenunua mabati, kesho umeyasukuma yote. Umenunua kwa kiwanja, kesho umekasukuma kote. Umenunua nyumba, mwezi miwili mitatu mwaka umeshaiuza tena nyumba. Umenunua nini hivi? Hizo ni mali za shetani, hazidumu. Leo kuna mteja wa milioni 10, ndani ya miezi 4 mabakiza milioni 2. Umeona? Mkono wa shetani unafanya kazi ndani yako bila kujua wewe. Lakini Mungu akiposti baraka kwako haikomi. Wewe inakwenda utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Amen. Kwa kikubwa ni kushuka, kuacha ujanja mbele za Mungu aliyetuweka chini ya jua. Ni kushuka chini. Ukijifanya wewe mjanja, Mungu ni mjanja zaidi ya mwanadamu. Mwanadamu hata kama kuna elimu gani? Elimu imeanzia juu kwa juu mbinguni. Imeanzia juu mbinguni elimu ya kiroho tena sio tunaitafuta sisi. Ikaja duniani elimu ya kimungu. Na wewe sasa hivi unaisomea hiyo elimu ya kimungu inakaa ndani yako. Inakaa ndani yako kupitia mafundisho unayopata. Mungu anaiposti inaweka makao ndani yako ya elimu kupitia mafundisho unayoyasikiliza. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Ndivyo ilivyo. Hakuna elimu kubwa kama ya Mungu. Wewe unataka kupata ajali, ya ajali inaonekana. Hiyo si ni elimu kubwa sana hiyo? Sasa wewe mwenye elimu sasa, mbona elimu? Mbona unapata ajali? Mbona mtu anakufa elimu yako haifanyi kazi kuona hii ajali? Wewe si ni professor? Wewe si ni professional? Mbona mtu ameenda amekuaga hapa ameenda kupata ajali, profesa wako mbona hujaona kama kuna ajali mbele? Lakini sisi angalia elimu ya Mungu tulionayo hapa. Kuna mauti mbele yako, kuna mauti mbele yako, kuna mauti mbele yako, mauti ya hivi hivi, mauti ya hivi na hivi, mauti ya hivi na hivi, mauti ya hivi na hivi, mauti tofauti tofauti zinaonekana. Hiyo ndiyo elimu sasa itokayo juu, inashuka chini ndani ya wanadamu. Hii ni elimu mpya ambayo haipo, elimu kama hiyo duniani haipo. Kuna hiki na hiki na hiki katika maisha yako ya mbele, yanaundwa maisha yako ya mbele. Sio wewe unajitembea tu maisha yako tu ya juu, unafikia unatembea tu juu maisha yako ya mbele. Unafikiri unajipigiza. Pa! Jamani, ningejua nisingeanza biashara hii. Ungejua? Sasa hauna mwongozo. Hauna mwongozo. Unaenda giza giza unajipigiza. Leo una hiki, leo umeshika hiki kimepigiza, leo umeshika hiki kimepigiza, umeshika hiki. Roho wa Mungu kuongoza ndani yako hayumo. Hautaona mwanga wowote katika maisha yako, maana hakuna Mungu anayekuongoza. Mungu anatakiwa kuongoza yule mtoto wake. Na ndio maana kufundisha kaa karibu na Mungu ili uenjoy. Amina mwana mfalme. Amen. Kaa karibu na Mungu uenjoy. Ila kukuta enjoy. Nabadilishwa. Na Mungu ana makusudi yake kutuleta sisi ambao ni walala hoi. Unajua hapo wengi ndio walala hoi. Ndio ujue kama hili kanisa la Mungu. Linaletwa waliochoka wote, kwanza waliopigwa na shetani wote ndio wanaletwa. Kwa Mungu hakushuka kwa Mungu anamuona hivi. Alishuka ndani ya mwanadamu. Ile mwanadamu yule alikuwa na Mungu ndani yake. Na alimuona Mungu Naamani kwa sababu alishuka chini ya mkono wa mbegu ya mtu aliyebarikiwa na Mungu. Naamani mambo yake yalipendeza. Naamani alilainika mikono yake. Naamani Mungu alimtumia. Akawa na karama, akawa na vipawa, akawa na nini, mali zikarudi, watu waliowaacha wakarudi, yani mambo yote yakarudi kwa sababu ya karama aliyokuwa nayo ndani yake. Hata sisi tushuke. Amina, Usiwe na papara yoyote. Chuchuka tu. Usijilazimishe kujikuza wakati bado hujakuwa. Umri hujafika usitake kuukimbilia. Endelea kushuka, endelea kula. Endelea kula vinono vya kiroho, vistawishe roho yako. Ipo siku utakula kimwili. Ninakwambia, endelea kula kiroho, ustawishe nini? Roho yako. Narudia tena. Endelea kula kiroho, roho yako stawi. Ipo siku inakuja, utakula kimwili, utaangalia. Utaishi maisha ya ajabu, utaangalia. Utashangaa hivi mimi ndio maisha ya maisha. Mungu anakunawirisha maana amekaa ndani yako amenenepa. Shuka tu. Fuata kiongozi. Naamani alijifanya yeye ni mjanja, lakini baadaye akashauriwa, akarudi, akashuka, akamuona Mungu. Kwa na wewe nakuomba ushuke ili umuone Mungu. Leo niangalia kwenye YouTube na kuomba ushuke ili umuone Mungu. Watu wote tushuke chini ya mkono wa Mungu ili tumuone nani? Mungu wa ZUMARIDI. Tushuhudie mamlaka yake. Mungu. Wakimbizi katika ulimwengu wa roho, sisi ni wakimbizi. Wakimbizi wanakimbilia kwenye mahema na kapo, wanajifunga pale kwenye mahema, wanakimbia majumbani kwa. Sasa sisi ni wakimbizi, tumetoka mataifa mbalimbali, na kwa sababu mataifa maana imani tuliyokuwa nayo, tumekimbilia hapa. Tumepigwa na shetani kwa kuona hakuna Mungu, tumekimbilia hapa. Kwa sisi ni wakimbizi katika ulimwengu wa roho. Mungu lazima atatuinua, atatuwezesha, atatuwezesha utumishi wa Baba. Tuendelee kushuka chini. Kama umepona, ulikuwa na tatizo umepona, hiyo hiyo nguvu iliyokuponya itakupa baraka. Hiyo hiyo nguvu iliyokuponya itakupa baraka. Si ndio mtumishi wa Mungu? Kama ulikuja hapo wewe ni mgonjwa, tena mgonjwa taabani, lakini leo unaingia unasinzia, unalala, uko mzima, ulikuwa ulali, unajigeuza leo unalala. Hiyo hiyo nguvu ile kufanya ukapona ukawa mzima, hiyo hiyo itakupa mafanikio hapa duniani.